Walima Zabibu kutokea kule Dodoma walitembezewa kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Simba kwenye uwanja ule wa Uhuru Dar es Salaam. Niko hapa na afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club Mozes Mpunga, atuambie analipi. Alizungumza sana kabla ya mechi ile, baada ya kupoteza analipi la kutuambia? Na mimi naitwa Latifa Nafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari njema za Tosh Cargo baada ya miaka 60 bila ya ladha ya masumbwi pale visiwani Zanzibar. Tosh Cargo kupitia Tosh Sports Promotion wanairudisha ngumi kwenye uwanja wa Mao Zedong pale Zanzibari. Ibrahim Classic atakwenda kuzichapa dhidi ya Hamis Mwathai, lakini pia Dullah Mbabe uso kwa uso dhidi ya Banja, bila kumsahau Karim Mandonga, yeye atakwenda kupigana na Mula Jaiara. Unakosaje? Twenzetu Zanzibari. Lakini pia Tosh Cargo ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja kwenye nchi za Afrika Mashariki kama vile Tanzania, Kenya, Rwanda pamoja na Uganda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao ziko Uhuru na Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia Bob Park Latest Movies, kama unahitaji movie mpya na series mpya za mwaka huu, tembelea Bob Park, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma ambako wanatokea Dodoma Jiji, pia wapo huko. Moja kwa moja nizungumze na afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji. Zabibu ziligoma kulika.
Zabibu zililika. Zabibu zililika. Unajua kwenye mechi usiangalie matokeo peke yake kwamba mmefungwa goli mbili, lakini angalia pia na the way pia mpira ulivyochezwa. Ndio tuko mwanzoni mwa ligi. Nilisema mwanzoni kabisa kwamba Simba sio timu ya kuibeza, ni timu kubwa. Wakishindwa kufunga kwenye engo hii watakufunga kwenye engo hii. Wana wachezaji ambao wako very experienced na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo we did our best, tumejitahidi tulichoweza kukifanya. Tumepoteza kwa magoli mawili. Ligi ndo kwanza inaanza. Wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tulizidiwa, yako maeneo tulizidiwa, lazima tuwe wa kweli. Wenzetu wakatumia maeneo hayo kuweza kupata matokeo.
Umekubali, yani ndio tunasema naweka taulo chini, tumezidiwa.
Of course. Yeah, of course. Na ndo mpira ulivyo. Nilisema mwanzo kabla ya interview hii, ni wakati kabla ya mechi. Nilisema lazima tuupe mpira heshima yake. Kusema kwamba Simba wana lolote, si chochote, Simba sio timu kubwa kuliko sisi, hizo ni mbwembwe ambazo anayezungumza hivyo ni mtu ambaye hana akili timamu. Lazima muangalie vizuri. Lakini ukweli lazima utakuwa ukweli kwamba kwa mechi ya jana tulizidiwa pande zote. Yako maeneo tulicheza mpira ambacho mimi naweza kukipongeza kwa upande wetu, tulikuwa tunacheza mpira wa kutulia. Yaani bado timu haikupanic licha ya kupata matokeo hayo, lakini bado timu iliweka mpira chini, hakuna mpira wa butua butua. Tulianza kutoka kwenye zoni yetu hadi kwenye zoni ya Simba, lakini tulikosa tu ule naweza kusema ujasiri fulani hivi ambao wenzetu walikuwa nao, uzoefu ambao wenzetu walikuwa nao basi. Lakini ukweli ni kwamba tumepoteza na tumekubali kipigo cha magoli 2-1.
Kuna nafasi yoyote wakija Dodoma sasa, unawaambia nini?
Sasa hizo ni plani nyingine, na ule ni uwanja wetu wa nyumbani. Wao wanafahamu wakija Jamhuri, nguvu kubwa sana huwa inatumika ili waweze kupata matokeo kwetu. Ni uwanja mgumu, lakini hatujawahi kushinda hata hivyo. Kwa hiyo this time tunapambana, tunajiandaa. Msimu uliopita mechi nyingi za nyumbani tulichezea away, japokuwa walikuja Jamhuri, lakini ilikuwa tayari tumeshapoteza dira huko nyuma kutokana na mechi nyingi kucheza away. This time tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo tunaamini wakija tutapata matokeo, kwa sababu Jamhuri sio uwanja mwepesi. Wao pia wanafahamu. Huwa wanakutana na mechi ngumu sana wanapokutana na Dodoma Jiji Football Club. So yes, watakuja nyumbani na tutapiga comeback ya nguvu.
Jean Baleke ni kama ameizoea sana kuifunga Dodoma. Wakati anafika Simba, goli la kwanza alifunga pale Jamhuri, nilikuwepo, lakini jana tumeshuhudia pia akifunga goli la kwanza la utangulizi kwa Simba. Umuongeleaje huyu Jean Baleke?
John Baleke anafunga kila timu, sio sisi tu. Yaani ingekuwa timu nyingine azifunge anafunga Dodoma Jiji tungesema sawa, yani sisi tumekuwa mteja wake. Lakini ni mchezaji ambaye watu wanamwangalia John Baleke, lakini nyuma yake kuna wachezaji ambao wana, kama nilivyosema, Simba wana wachezaji ambao wako very experienced kuliko wa kwetu. Tuna wachezaji wengi wazuri, wazuri sana kwa level yetu. Lakini Simba wana wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo Baleke ni mchezaji mzuri, sio kwetu tu. Amezifunga timu nyingi. Umeshanielewa vizuri, ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba sisi tumekuwa wateja wake sana, hapana, lakini mchezaji mzuri ambaye anajituma na hivyo mabeki wetu wamefanya makosa akayatumia. Yeah.
Unatamani siku moja kuiona Dodoma ikifika kwenye zile level za Usimba?
Sitamani kuona Dodoma Jiji ikifika kwenye level za Usimba wala Yanga. Natamani kuona Dodoma Jiji ikifika kwenye level zaidi ya Simba na Yanga.
Tunazungumzia maybe Manchester United, Chelsea, tunazungumzia Liverpool of course. Wanasema kama unataka vikubwa lazima uwaze vikubwa.
Ndio Dodoma iwe.
If you want something big just think big. Kwa hiyo tunawaza kuwa wakubwa kuliko Simba na Yanga. Simba, Yanga, Azam ni wakubwa kwetu sisi hapa ndani. Kwa hiyo unapotaka kuwa kama Simba na Yanga, maana yake unataka kuwa mkubwa mwisho hapa Tanzania. Tunataka tuwe zaidi ya Simba. Simba ni timu ambayo inashika nafasi ya 8 kama sikosei kwenye viwango vya ubora Afrika, vilabu vile vya. Sasa tunatamani tuwe namba 1. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi tutamani kuwa kama wao kwa sababu wao pia nadhani hawatamani kuwa pale walipo. Kwa hiyo hatu dream kuwa kama Simba wala Yanga kwa sababu viwango vyao pia havituridhishi sisi kama Dodoma Jiji. Tunatamani tuwe wakubwa kuliko Simba. Na wao pia nadhani wanatamani kuwa wakubwa kuliko pale walipo. Kwa hiyo hatuwezi kuseti limitation. Umeshanielewa vizuri? Yaani ukisema tunataka tutamani siku moja tuwe kama Simba, maana yake tumeseti limitation zetu ziishie pale. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutamani kuwa kama Simba. Tunatamani tuwe zaidi ya Simba. Yeah.
Na dirisha la usajili bado halijafungwa. Tutegemee Dodoma kuona ikinyakua nyakua mitaa ya Msimbazi na Jangwani au kule Chamazi Complex na timu nyingine.
Kwa timu hizo sio priority yetu sana. Kocha ambaye tunaye sio muumini sana wa kuchukua wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu hivyo. Japokuwa ikitokea mnachukua yule ambaye anaweza kuwasaidia, kwa sababu ukweli usemwe, hivyo vilabu vina wachezaji wazuri. Japokuwa wakienda kwenye timu hizi ambazo tunaziita ni average clubs, kidogo wanakuwa na kunakuwa na changamoto. Tunaona, siwezi kusema ni usumbufu, lakini wanakuwa na changamoto. So tunatamani tupate vijana ambao wana mawazo makubwa. Leo hii unaweza ukasema umchukue mchezaji kutoka Simba, lakini ukiangalia labda unaweza kukuta umri wake tayari ni mkubwa. Kwa kija Dodoma Jiji, kama atakuwa na ambition sio kwenda kucheza soka la kulipwa labda Ulaya, labda atakuwa plani zake amalizie nyumba yake ya Kigogo, au plani zake labda anunue range. Sasa huyo ni mtu ambaye sasa ukiwa na mtu kama huyo kwenye timu, maana yake yani sio mtu ambaye atapambana sana ili aweze, lakini ukishakuwa na vijana, napenda kutolea mfano Coastal.
Ukiwa una maana
Coastal Union ni timu ambayo ina vijana. Dodoma Jiji pia ni timu ambayo huwa inaamini sana kwenye vijana. Kwa ukiwa na vijana kama akina Meshak Abraham, kama akina Zidane Sereri, ukiwa na vijana kama akina Daniel Mgole, ukimuuliza Mgole plani zake ni nini, hawezi kukutajia Simba wala Yanga. Yaani kwamba anatamani akitoka Dodoma Jiji aende kwenye klabu kubwa nje ya Tanzania au nje ya Afrika. Kwa tunapenda watu hao. Umeshanielewa vizuri?
wenye maono makubwa
Yaani mchezaji ambaye umri wake unamruhusu kwenda hivi tunavyozungumza, Muhsin Malima amesajiliwa juzi klabu inaitwa ZFC ya nchini Misri. Akitokea Dodoma Jiji.
Muhsin Malima.
Muhsin Malima yuko ZFC Misri. Lakini tunamzungumzia Richard Ulomi ambaye alitoka Dodoma Jiji direct kwenda Al Ahly, Al Hilal ya Sudani, kama nakumbuka vizuri, na wachezaji wengine. Kwa hiyo Dodoma Jiji ni daraja la wachezaji, sio kutoka Dodoma Jiji kwenda Simba wala Yanga. Hiyo hatu entertain sana, labda mchezaji mwenyewe atake. Umeshanielewa vizuri. Wakati nazungumza wakati wa usajili, Mwana Kibuta ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata ofa nyingi sana kutoka kwenye klabu hizo za Kariakoo, walikuwa wanamhitaji. Lakini watu wengi huwa waamini nikisema hiki kitu, lakini ambition zake sio kucheza kwenye vilabu hivyo. Anatamani kutoka Dodoma Jiji aende sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Christian Ziga alkadhalika, zilikuja ofa nyingi, lakini plani yake kutoka Dodoma Jiji aende nje ya nchi. Tunapenda kuwa na wachezaji wenye akili hiyo. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunafanya scouting zetu tunaangalia mchezaji akili yake inawaza Kariakoo au inawaza nje ya nchi. Kutoka Dodoma na Kariakoo nauli kwa basi ni shilingi 25,000. Sasa kutoka Dodoma uende Kariakoo, Dodoma Jiji ndio, Dodoma ndio makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kila kitu kiko pale. Ukitoka tu barabarani hivi rais anapita. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kutoka Dodoma uwaze kwenda Dar es Salaam, hiyo sisi kwetu sio yani hatuwazi, sio yani sio kitu kikubwa.
Sio kweli. Na wala hamuwazi kutoka.
Au tutoe mtu Kariakoo aje Dodoma Jiji, sio kitu kikubwa sana. Yaani sisi tunaweza tutoe mtu nje aje Dodoma Jiji. Tunapambana ifikie level hiyo. Tutoe mtu Dodoma Jiji aende nje. Ndio plani zetu.
Sawa, mpaka hivi sasa Dodoma mechi 2, alama 3 mkononi, alama 3 ambazo zimepotezwa. Malengo yakoje kwa msimu wa 2023-24?
Tuna malengo machache sana. Ukiwa na malengo mengi unapotea. Lengo la kwanza ni kusalia ligi kuu, lengo la pili ni kucheza championship msimu ujao. Basi msimu ujao.
Championship
Hayo ndio malengo yetu sisi.
kwa maana ya top 4.
Yes, malengo yetu sisi ni mawili tu. Hatuna mambo mengi.
Pale juu kwenye ubingwa,
Mungu ana mambo mengi, mpira una maajabu yake. Ikitokea tutapokea.
lakini
Lakini hatuwazi sana kuhusu huko. Ndio nasema ukiwa na malengo mengi, miruzi mingi inampoteza mbwa. Malengo yetu ni mawili tu, kubakia ligi kuu, top 4.
Kwamba majirani zenu pale Singida mnataka mwaporomoshe.
Yoyote ambaye yuko top 4, hata Simba, Yanga, sio Singida, Simba, Yanga, Azam, nani sijui Singida, yoyote atakayejichanganya atatoka, sisi tunataka tukae nafasi ya 4. Kwa hiyo wao wataamua nani atoke. Ila sisi tutataka kukae pale.
Mna balaa.
Kidogo kidogo Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mtafika. Bana, ubora wa ligi yetu kuwa namba 5 Afrika lakini namba 39 duniani unachagizwa na kufanya vizuri kwa klabu kwenye ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho kwa maana ya michezo ya kimataifa. Timu yetu inawakilishwa na timu 4. Tushaona wakicheza Yanga, Azam FC lakini pia Singida. Unawaambia nini hao ikiwa ni moja ya watu ambao una malengo ya kwenda kwa msimu ujao kucheza kimataifa?
Kwanza lazima tuishukuru TFF, chama cha soka. Rais Wallace Karia kwenye miaka yake hii ya uongozi, naweza kusema ni miongoni mwa viongozi ambao wametufikisha sehemu ambayo hatukuwahi kutarajia kufika. Amepambana sana, anaendelea kupambana. Mungu ampe maisha marefu mzee wetu Karia, rais wa TFF. Haya tunayoyaona, yani tutazunguka sana, lakini haya tunayoyaona 80% yana mkono wake, yana akili yake, yani akili yake imedonate kwenye hivyo vitu, pamoja na subordinate yake, bodi ya ligi na wengine ambao wanamzunguka, wanamshauri vizuri, na yeye ni mtu ambaye anakubali kushaurika. Ndio maana tumefikia hapa tulipofika. Kwa kwanza kabisa ni wapongeze wao. Sehemu yote changamoto zipo, lakini wanaendelea kuzifanyia kazi. Kongole sana kwao. Leo hii tuna Azam, leo hii tuna NBC, leo hii tuna TBC kwenye ligi kuu na vitu vingine vinakuja vizuri. Leo hii hakuna klabu ambayo inalia njaa. Ni kwenye hii miaka ya Wallace Karia ambayo amekuwa akifanyia kazi. Lakini pia hatuwezi kuacha kuwashukuru Simba, Yanga
Kwenye kimataifa.
kwenye kimataifa, kwa sababu juhudi zao kupitia kwa mgongo wa TFF chini ya Rais Karia ndio ambao wametupeleka hapa tulipo. Tunasema Simba yuko nafasi ya 8, ligi yetu iko nafasi ya 5 Afrika, ligi yetu iko na, huwezi kuacha kukitaja chama cha soka, huwezi kuacha kutaja Simba na Yanga kwa sababu wanapambana. Wanavyoenda kufight ndio points zinaongezeka. Points zikiongezeka namba inaongezeka.
Inaongezeka
Hapo nyuma tulikuwa tunapeleka timu mbili, moja champion, moja Confederation, moja inakwenda club bingwa. Umeona? Lakini sasa kuna timu 4, mbili zinakwenda kupambana club bingwa, mbili zinakwenda kupambana Confederation. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuwashukuru hao. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuwaombea mabaya. Waendelee kusustain, lakini zinapotokea changamoto, inapotokea upinzani wa timu kama Dodoma Jiji na nini, wawe wanakubali kwamba of course na watoe support. Unajua kuna ile huko juu alafu nakandamiza aliyekuwa chini. No, mtu yeyote ambaye amefanikiwa na yuko very smart, kama uko juu make sure unavuta watu wengine juu. Yeah. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuishukuru TFF, hatuwezi kuacha kuwashukuru Simba na Yanga.
kabisa. Baada ya mechi ile, safari Dodoma au tunaelekea Morogoro kwa ajili ya maandalizi dhidi ya Mtibwa?
Timu itaondoka kesho kurejea Dodoma. Tutatoa mapumziko ya siku kadhaa kwa wachezaji wakapumzika kwa sababu almost siku 25. Nadhani baada ya hapo tutasema tunakutana wapi sasa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa.
Dhidi ya Mtibwa.
Yeah.
Jezi imetulia
Asante sana. Nadhani mpaka sasa tuna kombe moja msimu huu. Mpaka sasa.
ambalo ni la ligi la FA.
Ni timu bora yenye jezi kali msimu wa 2023 2024. Mpaka hapo tuna kikombe kimoja. Na nikuibie tu siri, yani nikuibie tu siri, mpaka viongozi wao, mashabiki wao wanakuja kununua hizi jezi, wanasema ni jezi kali. Na wengi wanazo, wanazificha, lakini wamenunua.
Yaani
Ukienda nyumbani unamkuta amevaa. Au sio lazima niwataje jina, viongozi wa timu zao zile ambazo walisema wamezindua jezi kali, wanazo majumbani.
Kariakoo.
Kwa hiyo ni uzi bora, ni uzi mkali. Nadhani timu ya taifa pia wanaweza kuja kuzungumza na sisi kwamba bwana Dodoma Jiji na Net Sport, hebu tu designieni jezi, tukapatia jezi yenye quality. Kwa hiyo tunawaalika pia timu ya taifa waje. Timu ya taifa ina jezi nzuri sana, lakini the best jezi iko Dodoma Jiji. Tuje
Jezi kali.
tupate uzi mzuri.
Tuna balaa.
Yeah.
Nimeambiwa jana bana semaji hakula, kwa hiyo ni kuache ukale.
Katika vitu ambavyo haviwezi kunifanya nisile. Mimi yani hakuna kitu kinaweza kanifanya nisile. Mimi napenda kula kuliko kitu kingine chochote.
Kwa licha ya kupoteza mechi pale Uhuru.
Aya, yani mimi hata nifungwe goli 100, nikitoka pale naenda kukaa kwenye kitimoto na kula.
Naam, nilikuwa nikizungumza hapa na afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji Mozes Mpunga. Amesemaje yeye hata afungwe 100 hawezi kwenda kupiga kuacha kwenda kupiga misosi, lakini pia ule ushindi ambao umepata Simba haujawanyong'onyeza sana, wanakwenda kujipanga na kufanya vizuri kwenye michezo ambayo inafuata. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trendy na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ni kuacha na habari njema za Ujiji Broadcasting Academy, ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Wanapatikana Kigoma mjini, jengo la shirika la nyumba la NHC, ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na Ujiji Broadcasting Academy UBA. Lakini pia Vijana Real Estate kwa ajili ya kupata kiwanja ambacho tayari kimepimwa. Kama unahitaji nenda kwenye ofisi zao, wanapatikana Tegeta Azania Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda hapo kwa ajili ya kujua unapataje kiwanja ambacho tayari kimepimwa kwa bei ambayo ni elekezi. Nikuache pia na habari za Chimwene. Kama una safari ya kutoka Dar kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar, kila siku wewe tumia mabasi ya Chimwene VIP kwa nauli ya shilingi 55,000 peke yake. Ukitaka kukata tiketi fika ofisini kwao Mbezi pamoja na Mabibo. Achimwene, usafiri ulio salama zaidi.